Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Leo mada kwa kina inatupeleka nchini Tanzania katika chuo cha ulinzi wa amani kusikia wanavyoshirikiana na Umoja wa Mataifa kuandaa walinda amani.
Kwa kuzingatia kwamba Tanzania ni mhanga wa tatizo hili la sexual exploitation and abuse katika misheni za ulinzi wa amani, tulibadilisha katika lugha ya Kiswahili ili kuhakikisha kwamba vikundi vyetu vinafundishwa kwa lugha wanayoitumia hapa nchini.
Katika Jifunze Kiswahili hii leo tutabisha hodi kwenye Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, kupata ufafanuzi wa neno maadhura. Ambatana nami hadi mwisho. Ni Alhamisi ya tarehe 30 ya mwezi Januari mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo mada kwa kina inatupeleka nchini Tanzania katika chuo cha ulinzi wa amani, lakini kwanza na muktasari wa habari ukiwasilishwa na Assumpta Massoi.
Asante Arnold. Ikiwa leo ndio siku ambayo Israeli ilitaka shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA liwe limefunga virago vyake na kuondoka ukanda wa Gaza, mkurugenzi wa mawasiliano wa UNRWA Juliette Touma amenukuliwa akisema hadi sasa hawajapokea mawasiliano yoyote rasmi ya jinsi ya kutekeleza sheria ya bunge la Israeli au Knesset inayotaka waondoke. Kupitia ukurasa wa X, UNRWA imesema imeendelea kusambaza misaada ya kibinadamu, kwani huko Ukingo wa Magharibi ikiwemo Yerusalem kliniki ziko wazi na operesheni za kiutu zinaendelea huko Gaza. Mfuko wa Umoja Mataifa wa usaidizi wa dharura CERF umetenga dola milioni 17 kufanikisha operesheni za kiutu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako mapigano makali huko Kivu Kaskazini na Kivu Kusini yameacha mamia maelfu ya wakimbizi wakiwa na mahitaji makubwa ya kibinadamu. Wakati huo huo, shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP nchini humo limemnukuu mfanyakazi wake mmoja wa taifa hilo akisema,
The first time I was 5 years old, I think,
hii ni mara ya nne nafurushwa. Mara ya kwanza nilikuwa na umri wa miaka 5, tulikimbia na familia yangu.
and we fled with my family.
Hii tena tunarejea kama mwanzoni.
This is it again, square one.
Na viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC jana Januari 29 walikuwa na kikao cha dharura cha 24 kujadili hali ya usalama mashariki mwa DRC, ambapo wametaka pande kinzani kuacha uhasama, kuruhusu usambazaji wa misaada ya kiutu na kuzingatia sitisho la mapigano bila masharti. Viongozi hao walikutana kwa njia ya mtandao, wamekubaliana kuitishwa kikao cha pamoja cha EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, kwa kuwa SADC nayo ina jeshi lake DRC, ili kuweza kusaka suluhu ya kudumu ya amani. Mwisho wa muktasari wa habari, kwako Arnold.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye katika Jifunze Kiswahili leo tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kwa kutambua juhudi zinazofanywa na Chuo cha Ulinzi wa Amani cha Tanzania TPTC, pia kwa kuzingatia kuwa Tanzania ni moja ya nchi 10 zinazochangia zaidi vikosi vya ulinzi wa amani duniani, Umoja wa Mataifa umeipa fursa Tanzania kuendesha programu mbalimbali za mafunzo, ambapo Chuo cha Ulinzi wa Amani kwa kushirikiana na wataalam kutoka UNITAR ambayo ni taasisi ya Umoja wa Mataifa ya mafunzo na utafiti na DPO ambayo ni idara ya Umoja wa Mataifa ya operesheni za ulinzi wa amani waliandaa mpango wa ufundishaji. Katika mahojiano yaliyofanikishwa na Laurian Kiza wa UNIC DaresSalaam na Captain Mwijage Francis Nyoma wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na kusimuliwa na Flora Nducha wa idhaa hii, Brigedia Jenerali George Itang'are ambaye ni mkuu wa chuo hicho anaeleza. Asante sana Flora Nducha na wote walioshiriki kufanikisha mada hii kwa kina.
Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo fursa ni yake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, anafafanua maana ya neno maadhura. Shukran sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.
Tuliandaa kwa mara ya kwanza mtaala kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya kukabiliana na tatizo la unyanyasaji kijinsia, sexual exploitation and abuse. Mtaala huu tuliuandaa na vile vile tukaendesha kozi ya awali mwaka jana.
Huyu ni Brigedia Jenerali George Tang'are ambaye ni mkuu wa chuo hicho cha ulinzi wa amani cha Tanzania TPTC.
Vile vile tulitumia fursa hiyo kutafsiri katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba Tanzania ni mhanga wa tatizo hili la sexual exploitation and abuse katika misheni za ulinzi wa amani, tulibadilisha katika lugha ya Kiswahili ili kuhakikisha kwamba vikundi vyetu vinafundishwa kwa lugha wanayoitumia hapa nchini.
Kozi hii kuhusu unyanyasaji wa kijinsia wakati wa ulinzi wa amani inawalenga watu gani katika jeshi?
Iliendeshwa katika level ya makamanda, wanadhimu wote pamoja na askari wote wa vikundi vilivyokuwa vinaenda Kongo ambavyo wako sasa hivi kule, lakini vile vile kikundi chetu ambacho kwa mara ya pili tumetumia mtaala huo kwa kikundi chetu ambacho kimeenda Jamhuri ya Afrika ya Kati, na sasa hivi inatumika kwa kikundi kinachojiandaa kwenda Kongo. Huo mtaala huo unaitwa Reinforcement Training Package for Sexual Exploitation and Abuse, ikiwa ni mtaala ambao umeboreshwa kwa ajili ya kuzingatia hali ya sasa ilivyo katika misheni za ulinzi wa amani. Kwa hiyo katika eneo hilo tunashirikiana kwa karibu sana na makao makuu ya Umoja wa Mataifa, lakini vile vile makao makuu ya Umoja wa Mataifa inaendelea kushirikiana na chuo. Hivi sasa tunajiandaa kuhost kozi ya waangalizi wa kimataifa, waangalizi wa umoja wa kijeshi, military observers, lakini vile vile na wanadhimu, ambayo kozi hiyo itakuwa ni ya kimataifa. Itafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania na itahusisha washiriki kutoka duniani kote.
Na sasa tuwasikilize wanafunzi ambao wamenufaika na chuo hiki cha ulinzi wa amani cha Tanzania.
Kwa majina naitwa Captain Zidina Heli Ngilelea, ni mwanafunzi wa ulinzi wa amani katika Chuo cha Ulinzi wa Amani Tanzania. Kupitia mafunzo haya ambayo nayapata ya ulinzi wa amani, nimejifunza vitu tofauti tofauti. Kwanza nimejifunza kuhusu tamaduni mbalimbali, namna gani mimi mlinzi wa amani kuweza kuheshimu tamaduni ya sehemu ambayo naenda kufanya ulinzi wa amani, kuwaheshimu wale ambao naenda kuwalinda pamoja na wale ambao naenda kufanya nao kazi. Lakini pia nimejifunza kuhusiana na masuala ya jinsia katika ulinzi wa amani, namna gani ya kuweza kuheshimu jinsia zote katika ulinzi wa amani. Lakini pia kuna somo la muhimu sana ambayo nimejifunza ambayo inahusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Katika somo la unyanyasaji wa kijinsia tumejifunza mambo mbalimbali. Kwanza, kama mimi mlinzi wa amani nimejifunza nini maana ya unyanyasaji wa kijinsia. Mbali na hapo pia tukajifunza namna gani ya kuweza kujizuia mimi kama mlinzi wa amani na kumweza kumzuia mwenzangu pia tusiweze kuingia katika hiyo hali ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini mbali na hapo pia tukajifunza kuhusiana na masuala kama ukijikuta umeingia katika unyanyasaji wa kijinsia, je, hatua gani zinaweza zikachukuliwa dhidi yako ambao umejiingiza katika hayo masuala ya unyanyasaji wa kijinsia? Lakini sio tu hatua gani za kwako peke yako, pia inaonyesha jinsi gani kama mlinzi wa amani ukiingia katika masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia Unaweza kuleta madhara kwa Umoja wa Mataifa, kwa nchi yako Tanzania, pamoja na wale wote wenzako wa ulinzi wa amani ambao mmeenda kufanya hapo ulinzi wa amani.
Kwa majina naitwa Meja Mohamed Nyange Omari, ni mwanafunzi katika Chuo cha Ulinzi wa Amani Tanzania. Nashiriki mafunzo kwa ajili ya maandalizi ya utekelezaji wa majukumu ya ulinzi wa amani nchini Democratic Republic of Congo. Maarifa ambayo nimeyapata ni pamoja na utekelezaji wa majukumu ya ulinzi wa amani. Tumejifunza pia taratibu za Umoja wa Mataifa, haki za binadamu pamoja na ulinzi wa raia, yani protection of civilian.
Kwa majina naitwa Private Margaret Lucas Ibrahim, mwanafunzi wa Chuo cha Ulinzi wa Amani hapa PTC. Maarifa niliyoyapata hapa chuoni ni kuzuia unyanyasaji wa kijinsia katika eneo la ulinzi wa amani pale nitakapokuwa nchini DRC Congo, ambapo nitatoa elimu mbalimbali kwa wenzangu pia kuzuia hilo swala, ikiwemo wanawake wakiwa wananyanyaswa, hata mimi pia labda linaweza likanitokea. Kwa hiyo nitatoa kipaumbele kuelezea wenzangu.
Asante sana Flora Nducha na wote walioshiriki kufanikisha mada hii kwa kina. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo fursa ni yake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, anafafanua maana ya neno maadhura.
Mikutano mingi ambayo ni rasmi, kuna wakati ambapo baadhi ya wanaohusika katika mkutano huo wanakuwa hawajahudhuria. Sasa wale wanatambulika kama watu wasiohudhuria, lakini wapo ambao walipaswa kuhudhuria lakini hawakuhudhuria kwa sababu maalum, na wakazitoa sababu hizo. Huchukuliwa katika akidi ya mkutano, lakini wakiwa ni watu wenye sababu za kutohudhuria mkutano. Sasa wale huwezi kusema hawakuhudhuria, isipokuwa kwa Uswahili watu hao tunawaita maadhura.
Shukran sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.